Kwanza kabisa mimi siamini ninachokiona. Kwa kweli Arusha mmefunika kweli kweli. Arusha oye!
Mwanzo nikate na
Mimi sikujua kama Arusha ya Mrisho Gambo ni Arusha ya namna hii. Hongera sana Mrisho Gambo. Mheshimiwa DC, hongera sana kwa kuratibu jogging ya leo ambayo tumepata hata bahati ya wanabaiskeli wana mambo yao leo, na mimi nitapata heshima kwa ombi lako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa Mbunge Gambo.
una betri nyingine.
Baada ya hapa nitakamata baiskeli twende kwenye mchezo wa baiskeli. Arusha oye! Kwa kweli Arusha nimewakubali sana, na mimi naomba niwe mwenzenu. Nitakuwa nakuja hapa mara kwa mara kwa sababu kwa kweli wana Arusha ni wana michezo, nimewapenda sana, hongereni. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii niungane na viongozi wetu wa dini na wengine waliotangulia kuzungumza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, afya njema, tukaiona siku ya leo, na hapa tungupo katika kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtanguliza kwa kila jambo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Lakini tumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kama kiongozi wetu mkuu wa nchi, hajatetereka. Ametuambia Watanzania tusipomtumainia Mungu yote tuyafanyayo tutafanya kazi bure. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kiongozi wetu mcha Mungu ambaye anaamini na sisi tunaamini naye kwamba yote tuyafanyayo lazima tuendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Ndugu wana Arusha na Watanzania, kama mnavyofahamu, serikali yetu inaendelea kufanya jitihada kubwa za kuwekeza katika sayansi kuanzia mashuleni, sekondari, vyuo vikuu. Hapa Tanzania tuna wanasayansi na tunaendelea kuweka mazingira ya kupata wanasayansi zaidi. Hakuna aliyesema kwamba Tanzania hatuamini katika sayansi. Wapo wapotoshaji wamejificha kwenye mitandao, wanataka kuaminisha kwamba taifa la Tanzania tumwache kumtumainia Mungu, tuiamini sayansi peke yake. Hata wanasayansi duniani pamoja na utaalamu wao bado wanaamini kuna aliye juu na si mwingine ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Watanzania tuungane na rais wetu kuendelea yote tuyafanyayo tumtangulize Mwenyezi Mungu.
Nami nikiwa kama mwananchi wa jimbo la Arusha mjini, nimeona ni hekima kushiriki nanyi kwenye zoezi hili muhimu, lakini kimsingi mimi nitaongea mambo mawili. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka mara zote Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli pamoja na viongozi wengine ambao ni wasaidizi wake wamekuwa wanasisitiza mambo mawili. Jambo la kwanza, tumekuwa tunasisitiza sana umuhimu wa kumtegemea Mungu kwenye uongozi na maisha yetu hapa duniani. Na dhana hiyo inakuja kwa sababu mamlaka zilizopo zimewekwa na Mungu, na rais wetu wakati wote amekuwa anasimama na Mungu. Hata kwenye changamoto hii ambayo inaisumbua dunia, Tanzania kwa kiwango fulani tumekuwa na unafuu kwa sababu tumemweka Mungu mbele. Na tumemwona hapa karibuni ametukumbusha tena tuendelee kusimama na Mungu, na ndio maana tunafurahi leo kuona waziri wetu wa michezo ukiongoza zoezi hili muhimu la kumuomba Mungu kama ambavyo rais wetu akiwa alivyokuwa ameelekeza.
Maelekezo atakayoyatoa kwetu ni maagizo, tutatii na kuyafanya. Amesema tujilinde, amesema hatafunga nchi, amesema tumwombe Mungu, na sisi leo tumemwita Mungu, jana tumemwita Mungu, leo tunamwita Mungu, kesho tutamwita Mungu mpaka pale tutakapokamilisha kuhakikisha taifa letu linakuwa salama. Lakini mheshimiwa, tukupongeze kwa uteuzi wako. Rais wetu hakukosea kukuamini. Ulianza kazi kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara, ulifanya vizuri, ikampendeza Mheshimiwa Rais akakuona tena katika Wizara ya Michezo, na tunaona mabadiliko na mapinduzi makubwa katika sekta ya michezo. Sisi jukumu letu ni kukuombea Mungu akupe afya, akupe hekima. Ninashangaa jinsi ulivyo mnyenyekevu mkuu. Mheshimiwa Waziri oye! Kwa Arusha tunaye mbunge mnyenyekevu, tuna waziri mnyenyekevu, tuna DC mnyenyekevu, mkuu wa mkoa mnyenyekevu, wananchi wanyenyekevu. Kwa hiyo baada ya kusema maneno hayo, ndugu zangu, tuzidi kufanya mazoezi. Kila Jumamosi tushiriki vilabu vyote vya Arusha. Sisi ni ndugu, tupendane na kushirikiana, tusibaguane kwa sababu ya itikadi za vilabu. Vilabu vitakuwepo, maisha yanafanya nini?
Ndugu zangu wana Arusha, sisi Chama cha Mapinduzi wakati wa uchaguzi tulitembeza ilani, na ilani ile ina sehemu ya michezo inayoongelea michezo, sanaa, ambayo kimsingi ndiyo Bashungwa amekabidhiwa kutafsiri ile ilani kwa vitendo, ili wana michezo wetu, wasanii wetu mbalimbali waweze kuondokana na changamoto zao na kupiga hatua ya maendeleo kwa kazi wanazozifanya. Na kwenye hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kumuona Bashungwa ni kijana na anafiti sana kwenye wizara hii, tumpigie makofi.